Nimefanya kama nabii alivyotaka. Nina uhakika muda wowote kuanzia sasa utasikia chochote. Sawa, umefanya kitu cha maana sana. Nadhani mwanzo wa mafanikio yako utaanza muda sio mrefu. Mama aliongea. Ili nataka kumjibu mlango uligongwa, nilikata simu nikaelekea mlangoni. Nilifungua mlango. Nilijiuliza. Yaani niliuliza kama kwamba sijui chochote. Fredo alitikia kwa kichwa. Niliangua kilio cha uongo huku nikitaka nipeleke hospitali. Huna haja ya kuwa na haraka. Kila kitu kipo sawa. Nisubirie nioge kisha tutaenda wote, Fredo aliongea. Nilitikisa kichwa. Nikamruhusu aende bafuni. Mikono yangu ilikuwa inatetemeka sana. Sikuwa hata na cha kuzungumza tena. Ila sikutaka kuoga, nilivaa nguo tu kisha nikabeba mkoba wangu. Mimi na mume wangu tuliingia kwenye gari. Tulielekea katika hospitali ya kina Fredo. Familia yake inamiliki hospitali kubwa sana. Mama mkwe wangu alikuwa hapa pia. Baada ya kuniona alinikarimu kwa kunikumbatia. Hakuishia hapo, alinipokea mkoba wangu. Mimi na Fredo tulielekea wodini alikolazwa Manu. Sikuweza kuogopa kumkabili macho yake na yangu. Niliingia, alionekana kuniogopa. Pole na hongera kwa kubaki hai. Mtu aliyekufanyia hivi atalipa, niliongea kwa msisitizo kana kwamba siwezi kujilipiza mwenyewe kwa ubaya nilomfanyia. I say, tukiwa tunazungumza pale, si ndio nikakumbuka kama mkoba nilionao ambao mama mkwe kanipokea umebeba kisu nilichomchomea Manu. Na nilisahau kukitoa. Niliondoka haraka haraka kuelekea nje. Sikuwa nikihitaji kitu chochote zaidi ya kupata mkoba tu. Nifanikiwe kumwona mama mkwe wangu akizungumza na daktari. Nilipiga hatua nikamsogelea. Nilipotaka kuongea alinipa ishara ya kuwa nitulie kwanza. Niliwaacha wakaongea, lakini kila nilipotazama mkoba wangu ulikuwa kama umefunguliwa hivi, maana zipu zilifungwa hadi mwisho. Usiniambie umenifuata kwa sababu ya mkoba. Mama mkwe wangu alinikaribia baada ya kumaliza kuongea na daktari. Ndiyo, kuna kitu nahitaji kuchukua. Niliongea. Alifungua mkoba wangu, akatoa simu yake kisha akanikabidhi mkoba. Alionekana kuwa na mazungumzo bado na daktari. Hivyo alinihitaji niondoke. Nilifungua mkoba wangu chap. Bahati nzuri kisu kilikuwa ndani ya mfuko mwingine. Niliacha tabasamu nikijihisi nipo salama, lakini ghafla nilikuwa dhaifu baada ya kuona kisu kimesafishwa. Maana yake ni kwamba mama mkwe wangu alinikagua. Nilimtumia mama yangu ujumbe. Alikaa kama dakika 5 ndo akajibu. Kama hakutaka mazungumzo na wewe, na wewe pia usizungumze chochote. Hicho kisu ni mali ya nabii. Hakikisha unamtafuta ili ujue nini cha kufanya. Leo au kesho nitakuwa hospitali hapo kwa ajili ya Manu. Nisipokuja nitaonekana ajabu sana kwenye familia ya kina Fredo. Mama alinitumia ujumbe. Nilijikaza nikarudi wodini tena. Tayari daktari ashaingia kuangalia hali yake. Usiwe na shaka, nenda nyumbani kapumzike, Fredo aliniambia baada ya kukutana naye. Na wewe je, unaenda wapi? Nidhani tunaambatana wote. Nitaendelea kuwa hapa, kuna vitu naviweka sawa, Fredo aliongea. Alionekana kuwa na uchungu sana na Manu, lakini mama yangu anakuja leo au kesho. Niliongeza uzito. Itapendeza pia. Hebu naomba tutazungumza baadaye, Fredo aliongea kisha akaondoka. Nilishindwa kumuelewa. Nini kinamfanya ajitoe kimasomaso namna hii? Nilishika 50 zangu nikaelekea nyumbani kwa Nabii. Umekuja wakati sahihi. Jaribio lako la kwanza limefeli. Ni muda wa wewe kufanya jaribio la pili. Kwa wakati huu lazima ufanikiwe, Nabii aliniambia baada ya kufika nyumbani kwake. Nipo tayari kufanya chochote, nilimjibu. Saa 8:30 hakikisha unaenda hospitali. Huu ni muda mzuri sana, binadamu wengi wachovu. Nina uhakika watakuwa wamelala. Mwamshe Manu, umpe dawa. Nina uhakika atakusikiliza, atainywa bila shurti, Nabii aliongea. Nilipokea dawa kwa mikono miwili nikiwa kwenye kujiamini kupita kiasi. Nisubiri muda ufike. Ulipowadia saa 7:30 usiku, niliingia kwenye gari kisha nikaelekea hospitali. Niliamini katika wodi alilolala Manu atakuwepo mama yangu na si kingine. Nilijaribu kunyonga kitasa kikakubali.
Nilitengeneza uso wangu kwa ujasiri kisha nikaingia. Kitu nilichokutana nacho kilinishtua moyo wangu. Mume wangu mimi alikuwa amejilaza tumboni kwa Manu. Walikuwa wameshikana mikono. Nilitaka kuondoka lakini Manu aliniita. Ni wazi kwamba alikuwa ana usingizi. Violet alinipa ishara kwamba ananihitaji na mimi nikampa ishara akae kimya. Nigeuza shingo yangu huku na kule nione kama kuna kamera zinazoniangalia. Bahati nzuri kamera zilikuwa busy. Moyo wangu uliniambia utakuwa ni wakati sahihi wa kufanya kazi yako. Nilimpa ishara Manu aachame, naye alifanya hivyo. Nilimweka vidonge viwili mdomoni. Naomba usifurukute wala kupiga kelele za kuomba msamaha. Siku tukikutana peponi nitakueleza sababu ya mimi kufanya hivi. Niliongea kisha nikaondoka. Sikuwa na shaka kuhusu labda mume wangu atajua, sikuhofia chochote. Sababu najua mume wangu alivyokuwa amelala fofofo, isingekuwa rahisi kukurupuka.